Nani? Kitambala pia awepo kwa sababu
Fadhili mchukua picha hapo.
walitoka pamoja.
Eh?
Wametoka pamoja.
Ah. Kitambala na kesi nyingine hapa.
Haya. Ndo napigwa jua, yani ndo napigwa jua.
Chukua picha Fadhili.
Kwa mara ya kwanza tunalionja, sio?
Kule wote jua hata kidogo.
Unanitoa wapi jua?
Ndio naona kajua.
Pole sana kama.
Haya.
Watu wanitesa sana.
Tulia, tulia. Mungu ni mwema. Tulia, Mungu ni mwema.
Hawa watu wananitesa sana.
Mungu ni mwema, tulia.
Wananipa hasira sana.
Mungu atakulipa.
Very strong.
Mungu atakulipa, tulia kamanda.
Hawa watu aisee. Mungu anipe uvumilivu. Yaani wananipa hasira sana. Tapambana.
Wakili. Haya.
Tumsubiri na Kitambala.
Eh.
Mimi niligongwa hapo wenyewe wakajistukia kwamba tumeshamzidishia dozi.
Nixon.
Sasa wakaanza kutafuta anaweza akata moto, mara wamebeba vimto vya nani, wanakuja wananiwekea hapa.
Sawa, basi.
Sasa nasafirishwa, nimeshaachana na hawa na Mbowe.
Yeah.
Sababu tumekalishwa pale kaunti. Naona PC anatoka nje. Wakajadili, walivyorudi.
Yeah.
Naona nikachomolewa mimi pa kwenye defender. Jamaa akasema lala kifudifudi yeye.
Chini. Eh.
Kala. Sababu si niko hoi ndo ametoka amenigonga.
Eh.
Kwamba sijui napelekwa wapi. Sasa hivi bwana ikipiga bamu sina pata shida ile kugonga mbavu wakashtu huku damu zikawa zinatoka.
Shida sana.
Hapana huyu jamaa ndo wananitoa wananikalisha kwenye wakalisha nigania ile tai waliniwekea nani. Ndio naona gari imeandikwa Ubaruku Ileje, nikagundua ngoma napelekwa Ileje. Kwa nimefika Ileje siku ya kwanza, ya pili nikawa kwa sababu nigoma kula chochote. Labda mpaka nionane na mawakili. Ya pili walivyoona niko hoi, inabidi wanikimbizwe hospitali. Kimbizwe hospitali, daktari akanivua nguo yote, akacheki akasema hizi mbavu kwa sababu umevimba zimepona zote. Zingekuwa zimevunjika zingeanikwa ndani. Nani? Kwa nikachomwa sindano za masaa pale, kahudumiwa kwa siri, sababu alisisitizwa DMO. Hapana, huyu mtu ni mtu mkubwa sana, ni maarufu, hatakiwi taarifa hata kidogo. Kwa tunaomba andaa daktari kwa siri, waaminifu tafadhali.
Apone.
Na chumba. Maana hicho chumba kikiwa tayari ndo tuanze ku.
Alikuwa anapiga simu wakati tuko pale pale.
Niko pale pale na napiga simu pale. Kwa hiyo DMO alipomwambia tayari ndo alipeleka.
Acha mambo haya bwana.
Sasa alikuwa ajui. Ila alipofika pale akanipa pole sana. Kaka pole sana. Walinisaidia sana. Pole sana. Umeona? Ndio siku ya pili ya tatu ndio Mwabukusi anakuja na huyu jamaa. Lakini jamaa lala dhamira yao ilikuwa ni.